Jambo hili lilimtia uchungu. Herina alikuwa na mengi ya kujivunia, ndivyo alivyojiambia. Kuja kwenye nyumba ya Jemima kulimpa fursa ya kupata elimu ambayo pengine ingemchukua miaka na mikaka kuipata. Kama alivyokuwa ameambiwa na Jemima, kazi yake ilikuwa kumhudumia Jeff tu.
Jemima alikuwa amemwambia kwamba alihitaji tu kumpa Jeff chakula na kuhakikisha kuwa alikuwa nadhifu. Alitarajiwa pia kuwepo wakati wote ambapo daktari wa mifupa alikuwepo. Herina alifanya kazi hii kwa dhati. Wafanyakazi wenzake walishangazwa na kujitolea kwake katika kumsaidia mtoto huyu. Kila aliyepitia chumbani mle alimsikia Herina akizungumza na Jeff kana kwamba walikuwa marika. Kila baada ya kiamsha kinywa, wakati jua lilipochomoza, Herina alimtembeza Jeff huko nje. Hapo angemketisha chini kwenye kizulia maalumu. Herina naye angeketi mbali kidogo. Angemwita Jeff aje huko alikokuwa. Jeff angejaribu kusonga kwa kutaabika. Mwanzoni alisonga hatua moja. Hata hivyo, kidogo kidogo alipiga hatua zaidi.
Herina alifurahia hatua hii. Alijiambia kwamba alihitaji kujitahidi ili mtoto huyu apate kusimama na kutembea vyema. Alijisemea moyoni kwamba siku ambayo Jeff angeweza kutembea ndipo angemwambia Jemima ukweli kuhusu maisha yake. Alijua kwamba tangu aanze kazi yake, kuna mambo ambayo Jemima alikuwa anataka kujua kutoka kwake. Hata siku moja Jemima alimuuliza iwapo alitoroka shuleni. Alimwambia kwamba asiogope kumwambia kwa sababu asingemshtaki popote. Herina alisema kwamba hakuwa ametoroka shuleni. Hata hivyo, hakusema jingine lolote. Jemima alipoona kwamba Herina hakutaka kusema zaidi, alimwacha. Alijisemea moyoni kwamba siku moja ukweli ungedhihirika na uongo ushindwe.
Sasa Herina alianza safari ya kumfunza Jeff kutembea. Mfalme, Herina alimwambia Jeff asubuhi moja, unajua kiongozi wa nchi kama wewe sharti aweze kuwatembelea raia, itabidi ujifunze kutembea.
Jeff ambaye alikuwa sasa ameanza kujaribu kutamka maneno yaliyoweka, alirukaruka kutoka kwenye kizulia chake na kutamka "Mama."
Herina alicheka. Alimwambia Jeff kwamba mama yake hakuwa na neno, angewakubalia tu watembee. Herina alianza kumshika mkono Jeff na kumtembeza hapo chumbani. Siku zilipokuwa nzuri, Herina alimtoa Jeff nje na kumtembeza kwenye nyasi huku akimshika mkono. Alifanya hivyo hadi pale alipoona kuwa mtoto ameanza kuchoka. Polepole miguu ya Jeff iliimarika kutokana na mazoezi hayo pamoja na yale ambayo alikuwa akifanyishwa na mhazigi.
Hatimaye Jeff alianza kusimama dede na mwishowe kutembea vizuri miezi michache baada ya Herina kuutia miguu wake hapo kwa mwajiri wake. Wakati wote huo, Jemima alikuwa anayatazama matukio katika maisha ya mwanawe kama filamu. Pamoja na kuwa yeye alikuwa daktari na alikuwa amewasaidia wengi, Asiye na tajriba